Mbali na kuhubiri Injili, lakini tunapaswa kuisaidia serikali kutoa elimu. Kanisa, wachungaji, tunaisaidia serikali kutoa elimu ya afya, hususan kipindi hiki cha corona. Je, kuvaa barakoa ni dhambi? Ni lazima ujue msingi wake kibibilia. Kazi ya serikali yoyote katika nchi ni kulinda raia wake wasife. Viko vipengele kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini ziko katiba kama Israeli, Amerika, wanalinda raia wao asife. Kumuua Mwisraeli ni shughuli pevu sana. Kumuua raia wa Marekani ni kazi na nchi nzima inaweza kusimama, inalinda raia wake wasife. Kwa hiyo watatumia rasilimali za nchi, uchumi ulioko, kila kitu kulinda uhai wa mtu. Kwa hiyo uhai wa mtu umo kwenye katiba katika serikali nyingi za duniani. Miongoni mwa hao ni serikali ya Tanzania ya anayeongozwa na Mama Suluhu Samia Hassan. Anataka wananchi wake, anatumia fedha za Tanzania, uchumi wa Tanzania, rasilimali, kodi za wananchi kulinda raia wake wasife. Weza kuvamiwa na nchi majirani, kuvamiwa na maradhi au na magonjwa, inatumika fedha yote kujenga hospitali, kuleta, kuelimisha watu wake na kadhalika. Ndiyo kazi ya fedha za mlipa kodi, kulinda raia wake. Miongoni mwa kazi nyingi, kumpa afya, maji, lakini kumpa elimu pia. Naongea na watu? Sasa kwa mtu aliyeokoka au hujaokoka, lakini je, kuvaa barakoa ni dhambi? Jibu ni la. Kama unaendesha gari umeokoka, unatakiwa ufuate taratibu za barabarani, ujue sheria ili usipate ajali. Kuokoka hakukufanyi tu kusema nitaendesha gari hata spidi 200 sisi sitakufa. Utakufa hata hujaenda mbali, hata hujavuka Kemondo utakuwa umeshatumbukia ziwani. Lazima ujue sheria. Kuna kona kali, kuna watoto wanavuka, kuna upepo mkali mahali pale, hii barabara ina kona, ina mteremko mkali, tafuta gia muwafaka ya kushukia mlima huo. Mimi nimeokoka, Bwana Yesu asifiwe. Uko na namba 5. Togo bayo. Amen. Ufiki unakwenda, utapata nini? Kwa hiyo kujifunza zile sheria sio woga, sio kukosa imani, ni kulinda uhai wako. Amen. Tangu mapema Mungu aliweka sheria kwamba yako maradhi ya kuambukiza kama ukoma na mengineyo mengi yaliyokuwa kiitwa tauni. Kwa hiyo Mungu aliweka sheria kwa mkoma nyakati hizo, ulipaswa kuvaa barakoa, kujifunika uso, na useme, uambie watu mimi ni mkoma, kwa sababu ukoma unaambukiza kwa njia ya hewa. Yako maradhi ni hatari sana yanayoambukiza kwa njia ya hewa. Kwa hiyo ulitakiwa kusema mimi ni mkoma ili watu wakuepuke. Ujifunike uso, vae barakoa. Hebu angalia Biblia katika Mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi 13. Mambo ya Walawi, Leviticus chapter 13. Biblia inasema hivi. Mambo ya Walawi sura ya 13 mstari ule wa 45 mpaka 46. Biblia inasema hivi: kisha mwenye ukoma aliye na pigo ndani yake, nguo zake zitararuliwa na nywele za kichwa chake zitaachwa wazi, naye atafunika mdomo wake. Tuseme wote, naye atafunika mdomo wake. Barakoa hiyo. Naye atafunika mdomo wake wa juu na pamoja na pua yake, maana yake huwezi kufunika mdomo peke yake, unafunika pua yake. Barakoa zilianza mapema sana. Naye atafunika mdomo wake wa juu, naye atapiga kelele, ni najisi, ni najisi. Siku zote ambazo pigo li ndani yake, yeye atakuwa mwenye unajisi. Yeye yu najisi, atakaa peke yake, makazi yake yatakuwa nje ya marago. Kwamba usiambukize wengine, uvae barakoa. Lakini pia walienda mbali zaidi, upige kelele, utoe tahadhari kwa wengine wasikusogelee, otherwise they are dead body, watakufa.
Kwa hiyo leo hii Mungu alitoa sheria ya kulinda watu kwa kuvaa barakoa. Ni vizuri na sisi leo tunaposikia corona sio hadithi, watu wamekufa kweli. Waganda, wa Kenya, wa Rwanda na wengineo. Duniani kama India, Amerika inaongoza, India inafuata, Brazil inafuata. Na nchi zingine kama Italy zimeathirika sana na barakoa. Watu wamekufa kwa mamilioni. Kwa hiyo ni vizuri tusifanye mchezo na corona. Kama serikali inatoa precautions, Wizara ya Afya, kwamba watu wachukue tahadhari hizi, ni vizuri tukazifata kwa ajili ya kulinda afya zetu, tusife mapema. Amen. Kwa hiyo sio dhambi kuvaa barakoa, kukaa umbali, sio tatizo. Amen. Usije ukafikiri ni dhambi au ni kukosa imani au huyo amekosa imani. Hapana. Biblia inataka tutulinde afya zetu. Tunawe maji, tufanye social distance, yani tukae umbali unaotakiwa, lakini pia tuvae barakoa, tunawe mikono kwa maji tiririka au kwa sanitizer. Ni sehemu ya imani ya kulinda afya zetu katika jina la Yesu. Mshike jirani yako muulize, wewe barakoa iko wapi? Kwa hiyo kama nimekupitisha kwenye Biblia hapa inazungumza habari ya barakoa, usije ukasema ni kukosa imani. Mungu ndiye alielekeza watu wavae barakoa mapema. Kwa hiyo sio mchungaji, askofu, mtume unasema barakoa ni kukosa imani. Hapana. Biblia imetoa amri, imeelekeza ugonjwa huu wa corona unaambukiza kwa njia ya hewa. Vile vile kama ukoma, tuvae barakoa. Amen. Mshike aliye nyuma yako mwambie tunawe kwa maji tiririka. Haya, hicho ni kipengele cha pili.